Kitu kimoya, usiogope kuuliza. Si kuuliza, ogopa kuhukumu. Kwa mfano tutaliona ni baya, mtu akwambia ustadh, Mwenyezi Mungu ni mwanamume mwanamke? Ubaya ni uhukumu nene Mwenyezi Mungu ni si ni swala. Kuna swala zito kama hilo, lakini we usiogope kuuliza, usitafute. Kuna watu wako mbali, kuna watu umewasikia, watu gani? Manake ukitaka niwape kaida, ukitaka kujua moja katika sababu ya kuwa hili lisemwalo silo ni kuwategemezea watu. Watu husema nani? Kuna watu tu huisemea wasiojulikana kina nani. Umefahamu? Kwa hiyo usiwe na uoga wa kuuliza kwa mambo mawili, kwamba kuuliza si kuhukumu. Pili, unayemuuliza mawili, ima atakuwa ajua atakupa jibu au hajui, ngombe sijui. Kwa hiyo usiogope kuuliza, kaona sije nikauliza nikaonekana ni mimi, nikaonekana kuwa ni wewe, ndio kuna nini? Sijui mimi, kwani sote twafanana kielimu? La, twatofautiana. Kuna mimi ninachokijua wewe hukijui, kuna wewe unachokijua wewe hukijui. Mimi naamini hapa kuna watu wengi hawajui mambo yanayotangua udhu, wako hapa. Hatutofanyana interview, usiogope. Usiogope ukasema sije mimi ndo nikaulizwa. Lakini mimi nitakalo tu, nataka hivi, ukiwa na suala huna haja kusema ustadh, hebu niambie na mimi ustadh, kuna rafiki yangu ametuma nimuulizie. Wewe jifanye rafiki yako. Kila suala rafiki yako. Ustadh, rafiki yangu amenituma kuuliza ni mambo gani huvunja swala. Ustadh, rafiki yangu ameniuliza ni nguzo za swala ni ngapi. Ustadh, kuna rafiki yangu amenituma nimuulizie. We muulizie mtu tu basi, wawate watu wa kuhukumu, ai yeye ule takiani, wewe takiani, lakini mimi nitajua kwamba si wewe, usijali. Angalia, Jibrili alikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal islam? Yani Jibrili haisi Uislamu? Mal iman, mal ihsan. Hadithi maarufu hii ha? Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje? Ni Jibrili atakum yuallimukum dinakum. Jibrili amekuja kuwafundisha nyinyi, alijua nyinyi hamujui na hamtauliza. Sasa akaja yeye kuuliza niaba yenu nyinyi. Sasa na wewe sangine uliza niaba ya watu wote. Sasa swala liloulizwa hapa, kuna watu husema, si watu sasa nikwambie ndio ilivyo, au swala lake auliza, je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alirogwa? Si ndio swala lako? Jawabu ndio, alirogwa. Na ndio ikateremka kul a'udhu bi rabbil, umefahamu eh? Alirogwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Myahudi. Kul Suratul Falaq zikateremka hizi muawadhateni, Suratul Nas na Suratul Falaq. Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbil min sharri wa min sharri naffathati, wale wenye kufuzia, ha? Wa min sharri ghasiqin wa min sharri naffathati, kwa sababu kulikuwa na haja hii aya. Wa min sharri naffathati, wale wenye kufuzia kwenye yale mafundo, wenye kuroga wale, si utasikia mle amepigwa fundo, wana ndia zao hutumia za kuroga. Pengine ulize kwa nini iwe kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili wewe isikupe ibada yako na uchamungu wako kwamba huwezi kupatikana na yambo alolikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili wewe usije ukamtia mtu kasoro, ule mwanachuoni gani amerogwa. Manake ukija kumwona mwanachuoni amepata sihiri utasema alikituadaa ule, alikitupumbaza, si mwanachuoni chochote. Yuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalimpata. Kuna zaidi? Manake leo kuna watu wamiliana na mashekhe kama mitume, hafai kukosea shekhe. Yuwa huyu ni binadamu bwana, aweza kupotea, aweza kughilibika, aweza kukosea. Sasa lao wakaona kwamba fulani mara amekuwa yahdhi, amekuwa hunena maneno ndio sio nena, alikidai shekhe sana, kumbe ule Mrongo kama yeye hakuna. Si ule angalia jamaa amemtia kwenye fundo, haitaka haipati. Wapi ule ushehe wake? Yasiwe namna hiyo. Yuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaliwahi kumpata, na akataka kutuonesha sisi kwamba haya mambo twaweza kujikinga nayo kwa kutumia hizi mbinu. Kusoma muawadhateni kila siku, kila siku uzisome, kila siku, ukitaka kutoka, ukitaka kulala, kusoma Ayatul Kursi ukitaka kutoka, kusoma Ayatul Kursi ukitaka ukiingia nyumbani. Akatuwekea kinga tofauti tofauti kusudi kuonesha haya mambo yaweza kumpata, sawa we ni walii, sawa we ni nabii. Tumefahamu hapo? Naam kabisa, na ukampata. Naam.